Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya mshale. Kuamka ukiwa umechoka. Kufikiria kitu cha mtu. Kujihisi wasiwasi kutokana na ugeni mpya kuwa karibu yako. Hii ni katika namna ya nguvu iliyopo karibu yako inakusikia na inapokea ombi lako. Kuna mambo hutofanyia kazi ngumu sana, ila yatakuwa sawa. Kichwa kuuma sana. Kujihisi uzito kuwasiliana na mtu au kumtafuta. Kujua kipi ni bora kwako. Utaanza kujitenga na watu wenye sumu kwako. Utahimiza jambo na ujasiri kuwa mkubwa kwako. Kujua mtu atataka kuzungumza nini. Epuka kuwa mwenye haraka kwa jambo fulani. Unahitajika upate muda mzuri wa kupumzika usiku wa leo. Kuna kitu kinachoimarika ndani yako. Kuna muda unaweza kujihisi maumivu moyoni. Sikio kuuma kikawaida. Tarajia kupata taarifa. Kuchubuka au kupata alama sehemu ya mwili. Nyota ya Simba. Zingatia malengo yenye maana. Unaonekana ni mwenye mambo mengi. Mtu atakuwa na wewe kwa namna nzuri. Ukaribu wa mtu huyo unakupa nguvu zaidi ya kupambana. Utatafuta kitu ambacho hujakiona kwa muda mrefu. Fursa mpya inaonekana kuja kukufikia, itakayokuongoza vyema na mafanikio yenye mwelekeo mzuri. Kuhisi hali ya wivu. Kujihisi kuchafukwa nafsini. Kutopata hali ya utulivu ukiwa na mtu fulani. Kufanya kitu kwa kusita. Nyota ya Punda. Utavumilia kitu katika mahusiano. Kuna tabia ambayo utajitahidi kuiacha au kujirekebisha. Utakuwa mwenye kushindana na mtu ili uwe zaidi yake. Kuhitaji ushirikiano na mtu. Epuka kuwa mwenye maneno ya kukera kwa mtu. Afya yako kuwa sawa tofauti na mwanzo au siku zilizopita. Utahitaji kuthibitisha jambo. Nyota ya Samaki. Kutengeneza sana vitu. Utamkumbuka nyanya yako. Utakuwa mwenye ukaribu sana na mtu. Kufikiria kitu ambacho ukipatii majibu. Hutokuwa na msimamo thabiti kwa jambo. Kuhisi kuchunguzwa tena. Kusaidia kitu. Kuzungumza na mtu katika hali ya kuelewana. Kushukuru kwa ombi lako kukubaliwa. Kuhisi hisia nzito kifuani mwako kwa jambo. Kukabidhiwa kitu uhifadhi. Wakati wa jioni utakuwa mwenye kupumzika na kutafakari mambo. Hisia zako zinaunganishwa na wapendwa wako. Hivyo kuna mawasiliano ya haraka kufikishiana. Nyota ya Nge. Kumwepuka mtu. Masuala ya kifedha yatahitaji uvumilivu zaidi. Kufanya maamuzi magumu kwa jambo. Utapenda kumjulisha mtu ukweli wa jambo. Kuidhibiti chuki ya mtu kwako. Kumwelezea mtu jambo. Kuhisi makosano baina ya watu. Nia yako kuitimiza. Kufahamu ukubwa wa kitu. Kujiepusha na madhara ya kitu. Moyo wako kuwa na mashaka. Kushindwa kujua kitu kwa mtu. Kuhisi kufichwa jambo. Nyota ya Kaa. Kuongoza mjadala au mazungumzo fulani. Kuna uamuzi mzuri utakaoufanya. Kujua shida ya mtu inatokana na nini. Kushangazwa na kitu. Kuhisi ukaribu wa mtu una unafiki ndani yake. Kuchoshwa na tabia ya mtu. Nyota ya Ng'ombe. Uwezo wako kujulikana. Utahisi mtu ana tatizo ila anashindwa kusema. Kuna kitu utakachojilaumu. Kitu kizuri kitapotea kwako. Utaanza jambo kwa taratibu nzuri. Kuelewana na mtu tena. Epuka ukaidi. Jioni ya leo utapata faraja, utulivu na uwazi wa kihisia. Yaani ukweli kwa unachokihisi. Nyota ya Mbuzi. Kufanya maamuzi kwa vitendo. Utajifanya hujui kitu ikiwa unajua kinachoendelea. Kutotaka kupangiwa jambo. Unahisi mtu anavuruga amani yako. Kuhitaji kumtumia mtu ujumbe ila unakuwa na uzito kufanya hivyo. Kuizingatia sana afya yako. Nyota ya Mashuke.
Hisia zako zinahitaji maendeleo ya haraka. Mtu anakuwaza sana na hatoficha hisia zake kwako. Baadhi yenu kupata mshtuko wa moyo. Maneno ya mtu yatafanya uwe na huzuni. Kuna kitu kitakachofanya ubadilike kwa haraka. Hisia zako zinakusemesha kitu ndani yako. Ruhusu kuupokea ujumbe huo ambao unajificha kifuani mwako. Nyota ya mapacha. Mazungumzo na mtu hufungua milango usiyoitarajia. Kutojibiwa salamu yako na mtu fulani. Kununa au kukasirika. Kupenda kufarijiwa. Kupokea ujumbe utakaokupa uhalisia wa jambo. Utafanya maamuzi ya haraka kwa kudhibiti kitu. Tumbo kuuma au kunguruma sana. Nyota ya mizani. Wiki hii umekuwa na kisirani sana. Unabadilika wakati wowote. Furaha, huzuni pamoja na hasira vimekuzunguka kwa sasa. Kutojibu ujumbe wa mtu fulani. Unaruhusu kuamini hisia zako sana. Utakuwa mwenye uhitaji wa kitu. Kuhitaji usawa. Utakuwa mwenye mvutano na mtu katika jambo. Nyota ya ndoo. Kitu kidogo kufumbua jambo kubwa. Utahisi mtu anajua kitu unachomficha. Utarudia kufanya jambo kwa mara nyingine. Hutokuwa na maamuzi yenye msimamo. Ndoo, usiyaruhusu maneno ya kukatisha tamaa yaweze kutawala katika fikra zako. Amini kuwa unaweza ukiamua. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.